Bado mambo ni mengi sana na Waswahili siku hizi wamekuwa wanajiongeza sana kwenye misemo, wanakuambia eti mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa wakati huo unatafakari kuhusiana na hilo, msanii aliyewahi kuwa chini ya Rebo za mziki na actually alishakuwa pale Kings Music and then akaswitch akaenda Konde, sasa hivi ni msanii huru anaitwa Killy. Bwana Killy ameingia kwenye Instagram kwenye ukurasa wake pale kwenye Insta story ameamua kuwasha moto, na kuwasha kwake moto ni ameweza kumchana mwanamuziki Harmonize ambaye aliwahi kuwa bosi wake kitambo hicho ambacho yeye alikuwa yuko pale Kings, mini kuwa pale Konde Gang. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba jamaa amezungumza kwamba kuna wakati aliwahi kufukuzwa hadi sehemu alikuwa anaishi, kwa maana sehemu ambayo alikuwa amepanga kwa sababu ya kutokuwa na kodi, na Harmonize alikuwa ndo bosi wake, na asijisafishe kwa watu kuonekana yeye ni mwema na vitu kama hivyo. Sasa nitakuonyesha hapo baadhi ya hizo chat ambazo yeye aliziweka kwenye Insta story yake kwa ajili ya kuweza kuhabarisha umma. Yes, akaandika hivyo kwamba Harmonize ndo aliweza kuvunja mkataba huo wa wao kuondoka pale Konde Gang, na akasema umevunja mkataba, hiyo ingekuwa ni vichekesho na kali ya mwaka zaidi na zaidi, ila ndo tulikuwa tunatakiwa tukulipishe, utulipe. Mfano tungekwenda labda tungesema twende mahakamani alafu sheria ifuate bwana mkondo, bwana brother, hivi unafikiri ungechomoka? Ila sisi watoto wa mjini bwana tukasema tufunike kombe, mwanadamu apite, kila mtu aendelee kufanya michongo yake. Alafu pili, sio Killy na Cheed tu, hakuna msanii yoyote aliwahi kuwa hapo akarudisha pesa, kwa sababu hapo hakujawahi kuwa na mifumo pia wala misingi ya urudishaji wa pesa zaidi ya wewe mwenyewe tu ndo ulikuwa ukiingiza pesa. Mlishawahi kunikatalia kufanya show ya milioni 10 na mpaka advance milioni 5 ilishaingizwa kwenye akaunti ya ofisi, na huyo mtu mliomleta mpaka kwako pia, maskini ya Mungu, sikuwahi kula hata mia. Mama yangu mzazi anaumwa nyumbani na wadogo zangu wamerudishwa nyumbani, ada hakuna. Nikasema sehemu yoyote mimi nipate riziki ila kwa kufanya show, lakini pia mlikataa. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni siku nilivyorudi nyumbani nililia sana, sababu mpaka leo sijawahi kujua Mungu alikuwa fundi. Sasa toka nimeanza kujitegemea mwenyewe nimeshaingiza zaidi ya milioni 40 na imetokana pia na muziki wangu huu huu. Mungu ameniinua, amenifanya nimenunua gari kwa pesa yangu mwenyewe mpaka nimeanza masuala mazima ya ujenzi wa nyumba. So far nadhani hizo ndizo zilikuwa zile lawama za ndugu yetu, lakini zaidi ya kuishia hapo aliendelea kuandika na kuandika na kuandika kama ambavyo utaweza kuona, na kitu ambacho kipo anaonyesha namna gani kwamba amechoshwa kwa kile ambacho ameona Harmonize kama ana fake hivi, ana fake kwa watu wake, ana fake kwa mashabiki zake, na ameamua kuingia kwenye mitandao na kuzungumza. Utakumbuka pia Harmonize wiki iliyopita alikuwa naye ameingia kwenye mtandao, pia naye alikuwa ameshusha waraka zake nyingi sana kwenda kwa aliwahi kuwa pia ex wake Kajala. Kwa hiyo sasa hivi pia imegeuka upande wake, aliwahi kuwa msanii wake na wakamalizana, basi naye ameamua kuingia kwenye Instagram kuweza kufunguka vitu vingi sana. So utaweza kuziona hizo comment ambazo mashabiki pia wamekuwa wakizisema, lakini unaweza ukaona hizo post ambazo zimeweza kupostiwa kwenye Insta story ya kwake Cheed, mwanamuziki ambaye aliwahi kuwa pale Kings and then akahamia Konde na saizi anasema anajisimamia mwenyewe na anaona mafanikio makubwa. Hii ni Jof Info, endelea kuenjoy.